Lakini wale ambao waliteswa kule kwenye pori la Ununio na eneo walilotesewa kwa rekodi, kuweka rekodi vizuri tu, ni pori ambalo ndo walimtupa marehemu Mzee Ali Kibao. Kwa hiyo ni location ile ile ambako Mzee Ali Kibao alitupwa na ndio sehemu amepelekwa kwenda kutesewa hawa 13. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ni kikundi cha watu watatu watatu wanashughulika, wanaweza kuchukuliwa wawili hapa watatu pale. Kwa katika hao 13, 9 ndio wamepatikana wako hospitali, lakini 8 nimeenda bila Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Lema Mwananyamala, tumeona viongozi 8, tumesalimiana nao na tumewajulia hali na jeruhi. Lakini mmoja vile vile tunazo taarifa za kufariki kwake, kwa maana amepigwa mpaka ameuawa, na bado hatujajua jina lake ni nani, lakini alikamatiwa Kisutu. Kwa mujibu wa watu waliokuwa nao hapa, tutampa nafasi ataelezea Mheshimiwa Elizabeth Mambosho kwamba hao walipokuwa wamekamatwa, yule alikuwa anakuja naye kuungana na wenzie akiamini kwa sababu Eliza ndo alikuwa anapigwa sana. Kwa yule mwanachama alimuona mwenzie anapigwa akasogea ili kuja kuwasi polisi wasimuumize. Walipokuja kuna mwanadada mmoja alikuwa pale, alitoa amri yule alikuja naye apigwe. Kwa hiyo yeye alipigwa turungu la kwanza tu, alipigwa kichwani na akapasuka, damu nyingi zikawa zinatoka. Kwa hiyo Eliza akiwa chini anapigwa, anasikia polisi wanasema mwaisheni atatufia. Sasa tumefika pale Mwananyamala, tumemkuta amepelekwa emergency. Emergency, daktari aliyekuwa anatutambulisha majeruhi wetu, daktari wa emergency ndio ametuambia katika 9 waliokuja mmoja ameconfirm kwamba amefariki.